Kituo cha afya Karume. Huyu mtu mimi ni jirani yangu mheshimiwa. Tulikuwa tuna tatizo la mpaka chepusha maji, ndio chanzo kilipoanzia. Tunaondoa maji, mvua ilinyesha sana mheshimiwa. Baada ya kuondoa yale maji, alitoka kazini akiwa amevaa uniform za kidaktari. Alipofika pale akaniambia, kwa nini unachepusha haya maji? Haya maji yanatakiwa yapande mlima. Nikamwambia kwa akili ya kawaida maji hayawezi kupanda mlima, yanatakiwa afuate mwelekeo. Mheshimiwa, nikiwa niko naye pale kwa sababu mtu ni jirani yangu, alitamka maneno yafuatayo. Akanambia, wewe ustazi, unapokuwa ukienda hospitali una taratibu sana za kufuatilia fuatilia mambo unapopeleka mgonjwa. Nikamwambia ni haki yangu ya msingi kufuatilia mambo ya mgonjwa wangu ili nijue. Akaniambia sasa sikiliza, kawatishie wale wapumbavu wenzako. Mimi mara moja utakapopata na changamoto ya kiafya nitakuchoma sindano ya sumu. Tukiwa tunachepusha mkuu maji. Nikamwambia.